Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma baad, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Birrawatib nabni albuyut sanawat tawila bainama nastati'u an kulla yawmin baitan fil janna. Kupitia katika mishahara yetu tunajenga nyumba miaka na miaka, ambapo tunaweza kujenga kila siku nyumba moja peponi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin muslimin yusalli kulla yawmin 12 rak'atan tatawwuan ghayra farida illa bana Allahu lahu baytan fil janna. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna mja yoyote yule ambaye ni Muislamu atakayeswali kwa ajili ya Allah rakaa 12 za sunna ambazo sio za faradhi, rakaa 12 za sunna ambazo zinaitwa arrawatib. Mwenye kusali rakaa 12 za sunna kila siku ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamjengea nyumba peponi. Nyumba ya peponi yahitaji rakaa 12 za sunna, ambapo nyumba ya duniani tunajenga miaka na miaka kwa kukusanya na kudunduriza mishahara yetu. Rakaa 12 hizi za sunna, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, ni kama ifuatavyo: rakaa 2 kabla salati alfajri, na rakaa 4 kabla dhuhri, jumla ni 6, na 2 baada ya dhuhri, jumla ni 8, na 2 baada ya maghrib, jumla ni 10, na 2 baada ya isha. Hayya, madha tantadhir? Ibni lak buyutan fil janna kulla yawm. Haya sasa, wasubiri nini ewe Muislamu? Anza kujenga nyumba na majumba huko peponi ambazo hazihitaji fulus, zinahitaji kuswali rakaa 12 za sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.